Nakumbuka baada ya kupata maoni na mawazo ya wananchi ambao walijitokeza katika mashindano ya taifa ya magari yaliyofanyika hapa Iringa, wengi walipenda kujua na kupata taratibu namna gani mtu anaweza akaingia kwenye mashindano ya magari. Sasa kujibu swala hilo, tumeona mimi kama mwenyekiti na kamati yangu ya utendaji tumeona ni vyema tukaandaa mashindano madogo ya mbio za magari ambayo yatashirikisha gari za kawaida kwa kibali cha chama cha mbio za magari Tanzania ambacho tumeshakipata, ili kuweza kwanza kupata vijana wengi au madereva wengi kutoka mkoani, lakini pia tutumie nafasi hiyo na fursa hiyo kutoa maelekezo kwa vijana au yeyote anayetaka kuingia kwenye mchezo wa mbio za magari kujua taratibu zake na namna gani anaweza akafanya ili aweze kuingia. Mashindano haya madogo tumepanga yafanyike mwezi wa 8 tarehe 20 kama mambo yatakwenda kama tulivyopanga, na tutafanyia ndani ya shamba la Pir Mohamed pale Kihesa Kilolo, na madereva wengi na tunategemea kuwapata ambao walikuwa hawajashiriki kwenye mbio za magari, na hii tunaitegemea kutokana na kwamba masharti ya mashindano hayo madogo ni masharti yale ya kawaida ya usalama barabarani, kwamba mtu atakuwa na gari yake ya kawaida lakini iwe na vifaa muhimu, kwa mfano mkanda, tutawataka wawe na helmet ambazo tutazitumia hata kama ni ya pikipiki, lakini pia tutataka gari hiyo iwe na usajili uliokamilika na bima iwe nayo, kuwe na kizimia moto. Alafu baada ya hapo tutakuwa na semina maalum ya kuwafahamisha watu sheria na taratibu za mchezo. Lakini ili kufanikisha mashindano haya pia tunahitaji kuwa na udhamini. Hivyo tunatoa wito kwa mashirika, watu binafsi na yeyote wafanyabiashara ambao wanaona wanataka kuhamasisha mchezo huu, basi wajitokeze na tufanye mawasiliano na Iringa Motor Sports Club kupitia katibu wetu ndugu Musa Mwagama ambaye anashika sasa mamlaka hayo. Tufanye mawasiliano ili tuweze kupata udhamini ili kusudi vijana wetu waweze kujitokeza kwa wingi na tuweze kupata madereva wa kutosha. Lakini wakati huo huo tunatoa wito kwamba mashindano haya yatashirikisha watu ambao ni wanachama wa klabu na ndio taratibu zinavyotaka. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa wale ambao wanapenda mchezo huu basi wajiandikishe wanachama katika Iringa Motor Sports Club, na namba zetu tutaziweka hewani wakati utakapowadia ili kusudi watu waweze kujiandikisha.